Tumefanya marekebisho ya sheria mbalimbali na kupunguza urasimu katika kutoa vibali na pia kufuta tozo zenye kero 173, ambapo tozo 114 zinahusu sekta ya kilimo na uvuvi na mifugo na tozo 54 za sekta nyingine mbalimbali, na tozo 5 zilikuwa zinatozwa na wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Kutokana na hatua hizo, Mheshimiwa Spika, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye nyanja za biashara na uwekezaji. Biashara yetu nje imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 mwaka 2018-19. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba Tanzania imekuwa na ulali chanya wa mauzo ya bidhaa kwenye masoko ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mfano, kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka mwaka 2015 hadi 2018, Tanzania imekuwa na ulali chanya wa mauzo ya bidhaa kwa wastani wa dola za Marekani milioni 288.04. Na kuhusu uwekezaji, kituo chetu cha uwekezaji kimesajili miradi mipya 1307 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14 na 607 na zaidi ya shilingi trilioni 30, na itakayopatikana itatoa ajira 183,503. Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya madini mageuzi makubwa sana yamefanyika, ikiwa ni pamoja na kuanzisha wizara mahususi ya madini, kudhibiti utoroshaji na usafirishaji wa madini ghafi nje ya nchi, kuanzisha masoko ya madini kwenye kila mkoa na kuongeza ushiriki wa wafanyabiashara wetu wadogo kwenye minyororo wa uchumi wa madini na kuwafutia ama kuwapunguzia viwango vya kodi. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, mwezi Julai 2017 tulipitisha sheria ya kulinda rasilimali za taifa, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017, ikiwemo madini. Na kushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa kupitisha sheria hii muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hakika mmeingia kwenye vitabu vya historia ya nchi yetu, na ninaamini vizazi hadi vizazi vitawakumbuka kwa kazi hii kubwa mliofanya chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Spika. Kupitishwa kwa sheria hiyo ndiko kumewezesha kwa mara ya kwanza Watanzania kumiliki rasilimali zao kwa nguvu za kisheria. Na sheria hiyo pia ndiyo imefanikisha kuanzishwa kwa kampuni ya Twiga Mineral Company ambayo serikali yetu inamiliki hisa asilimia 16 na kampuni ya Barrick asilimia 84. Na hali kadhalika kutolewa kwa malipo ya fidia ya dola za Marekani milioni 100 kati ya dola milioni 300 ambazo kampuni ya Barrick ilikubali kutulipa. Napenda pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kuunda kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza utoroshaji wa madini ya Tanzanite ambayo nayo ilitoa ushauri wa kujenga ukuta wa kilomita 25 katika mgodi wa Mererani ambao sisi serikali kwa sababu ni wasikivu tuliujenga kwa haraka sana. Kutokana na hatua Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa, sekta ya madini sasa imeanza kukua kwa kasi kubwa, ambapo mwaka jana 2019 iliongoza kwa ukuaji kwa asilimia 17.7 ikifuatiwa na ujenzi asilimia 14.1. Aidha, mapato yatokanayo na madini nayo yameongezeka. Mathalani, kwenye mwaka wa fedha wa 2018-19 zilikusanywa shilingi bilioni 346 kutoka shilingi bilioni 194 mwaka 1916-17. Kwenye mwaka huu wa fedha wa 2019-20 tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 470, ambapo mwezi wa Aprili 2020 pekee, licha ya kuwepo kwa tatizo la ugonjwa wa corona, tumekusanya shilingi bilioni 58. Haijawahi kutokea kiwango cha juu kabisa tulichowahi kukusanya kwa mwezi ilikuwa ni shilingi bilioni 43. Haya yametokana na kupitishwa kwa sheria mliopitisha ninyi waheshimiwa wabunge. Hongereni sana. Mafanikio mengine tuliyoyapata, Mheshimiwa Spika, ni kwenye sekta ya madini ni kutolewa kwa leseni 221 za uchenjuaji madini, leseni 4 za uyeyushaji madini smelting, na leseni 4 za usafirishaji madini refining. Vile vile tumetenga hekta 38,567 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo na kuwapatia mafunzo wachimbaji wadogo wadogo 10,338. Kwa ujumla hivi sasa wachimbaji wadogo wadogo hawabugudhiwi. Mtakumbuka zamani wachimbaji wadogo wadogo waliendesha shughuli zao kama wakimbizi. Sisi tukasema hatutaki kuona wananchi wetu wakiwa wakimbizi ndani ya taifa lao. Na kweli kwa hatua tulizochukua tumeweza kujenga heshima kwa wananchi kwa kuwawezesha kutengeneza maisha yao bila bugdha. Mheshimiwa Spika, kuhusu utalii tumechukua hatua mbalimbali za kukuza sekta hiyo, ikiwemo kuanza kutekeleza mpango wa utekelezaji wa utalii nyanda za kusini, kuanzisha hifadhi mpya 5, hifadhi ya Nyerere, hifadhi ya Chato Burigi, hifadhi ya Ibanda Kyerwa, Rumanyika na Karagwe, na kuongeza jitihada za kutangaza vivutio tulivyo navyo kimataifa, ikiwemo kuanzisha channel maalum ya utalii ya televisheni ya taifa. Aidha, kama tulivyoahidi, tumezidisha mapambano dhidi ya ujangili kwa kuanzisha jeshi usu na hivyo kusaidia kuongezeka kwa idadi ya wanyama waliokuwa kwenye hatari ya kutoweka kama vile faru na tembo. Mathalan, idadi ya faru imeongezeka kutoka 162 mwaka 2015 hadi 190 mwaka 2019. Tembo nao wameongezeka kutoka 43,330 mwaka 2014 hadi tembo 51,299 mwaka 2019. Kufuatia hatua hiyo, idadi ya watalii na mapato yameongezeka. Kwa mfano, mwaka 2019 tulipokea watalii 1,510,151 kutoka watalii 1,137,182 mwaka 2015. Aidha, mapato yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Kama isingekuwa tatizo la kuibuka kwa janga la corona, naamini mwaka huu pia idadi ya watalii na mapato yake yangeongezeka maradufu. Mheshimiwa Spika, sekta nyingine ambayo haijasemwa sana lakini kwa sasa ina mchango mkubwa kwenye uchumi wetu Ni sanaa na utamaduni. Kwa mujibu wa taarifa za hali ya uchumi ya mwaka 2018, shughuli za sanaa na burudani ziliongoza kwa ukuaji mwaka 2018, ambapo sekta hii ilikuwa kwa asilimia 13.7 na kwa mwaka 2019 ilishika nafasi ya tatu kwa ukuaji wa asilimia 11.2. Hongereni sana wasanii wetu mbalimbali, hususan wa Bongo Flava, filamu, michezo mbalimbali, mpira na kadhalika. Kazi zenu sio tu zinaburudisha na kuchangia ukuaji uchumi, lakini pia zinaitangaza nchi yetu kimataifa. Na katika hilo naipongeza sana timu yetu ya taifa ya soka ambayo baada ya takriban miaka 39 kupita, hatimaye mwaka jana wa 2019 ilifanikiwa kufuzu kushiriki fainali za Kombe la Afrika. Nawapongeza pia wanamichezo mingine waliopeperusha vyema bendera yetu katika miaka mitano iliyopita, hususan katika ndondi na ridhaa. Mheshimiwa Spika, kutokana na mchango mkubwa unaotolewa na wasanii na wanamichezo nchini, serikali imejipanga katika mwaka mitano ijayo kuweka mkazo mkubwa zaidi kwenye sekta hii ambayo ni sekta iliyowaajiri vijana wetu wengi. Sekta nyingine, Mheshimiwa Spika, tulizoshughulika na kutoa mchango kwenye ukuaji wa uchumi ni pamoja na ulinzi, sayansi na teknolojia, habari, misitu, ufugaji nyuki, mazingira na kadhalika. Kwenye ulinzi mathalani, tumeviimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la wananchi, jeshi la polisi, idara ya usalama, magereza, uhamiaji, zimamoto, TAKUKURU, mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya kwa kuvipatia vifaa na zana za kisasa. Kwa upande wa sayansi na teknolojia, tumeanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika kitaifa, kikanda na kimataifa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 75. Taasisi hizo ni Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam itakayobobea katika TEHAMA na Taasisi ya Teknolojia ya Mwanza itakayobobea kwenye masuala ya ngozi, Chuo cha Taifa ya Usafirishaji kitakachobobea katika taaluma ya anga na Chuo cha Ufundi Arusha kitakachobobea katika nishati. Kwa sababu ya ufinyu wa muda sitaweza kuzieleza sekta zote. Itoshe tu kusema serikali imejitahidi kuimarisha sekta zote ili kukuza uchumi nchini. Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua tulizochukua za kuimarisha sekta mbalimbali kiuchumi wa nchi yetu umeendelea kukua vizuri, ambapo kwa wastani katika miaka mitano iliyopita uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 6.9 kutoka ukuaji wa asilimia 6.2 mwaka 2015. Pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 mwaka 2019. Na hii ni kulingana na bei ya miaka husika, yani current prices. Hii sio tu imetufanya tuwe miongoni mwa nchi zinazokuwa kwa kasi kiuchumi, lakini imeifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 10 zenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika. Tumefanikiwa pia kudhibiti mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa asilimia 4.4. Sambamba na hilo, akiba ya fedha za kigeni imeongezeka kutoka dola za Marekani Milioni 4.4 zilizokuwa zikitosheleza kununua bidhaa na huduma kwa miezi 4.3 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.3 kwa mwezi Aprili 2020 ambazo zinatosheleza kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6.2. Kiwango hiki ni zaidi ya lengo lililowekwa kwenye East Africa Community ambayo ni miezi 4.5 na ni zaidi ya lengo lililowekwa na nchi za SADC ambayo ni miezi 6. Kwa upande wa mapambano dhidi ya umaskini, umaskini wa kipato umepungua hadi kufikia asilimia 26.4 mwaka 2017-14. Na kwa lengo la kuendelea kupambana na umaskini, mwezi Februari 2020 tumezindua kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF ambao utagharimu shilingi trilioni 2.032. Kuhusu kukabiliana na tatizo la ajira, kupitia jitihada zilizofanyika ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo nisingependa kuitaja hapa, tumefanikiwa kutengeneza ajira zipatazo milioni 632,299. Kati ya ajira hizo milioni 1,975,723 zimezalishwa na sekta rasmi na ajira milioni 456,576 zimezalishwa na sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kwenye nyanja ya sheria na utoaji haki katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Katika nyanja ya sheria tumejitahidi sana kupunguza vitendo vya rushwa, ucheleweshaji na ubambikaji wa kesi pamoja na tatizo la mlundikano wa wafungwa. Mathalani, ili kukabiliana na tatizo la ucheleweshaji wa kesi, serikali iliteua majaji 17 wa mahakama ya rufani na majaji 52 wa mahakama kuu na kuajiri watumishi wa mahakama 859 wakiwemo mahakimu 396. Aidha, tumejenga mahakama kuu mpya 2 kwa mkoa wa Mara na Kigoma na kukarabati nyingine 4 Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga, na tumejenga pia mahakama za hakimu mkazi 5, mahakama za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 18. Na hali kadhalika tumeanzisha mahakama za kutembea, yani mobile court, ambayo imeanza kufanya kazi kwenye mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza, na mpaka mwezi Machi 2020 ilisajili mashauri 337 na kusikiliza mashauri 274. Nampongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kazi kubwa, na naipongeza pia mahakama kwa kuchukua hatua za kupunguza mrundikano wa kesi, ikiwemo kuimarisha matumizi ya TEHAMA ambayo sio tu imeharakisha uendeshaji wa mashauri, lakini pia imepunguza tatizo la rushwa kwa watumishi wa mahakama. Vile vile katika jitihada za kukabiliana na tatizo la ucheleweshaji wa kesi, nilisaini hati ya kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu na ofisi ya taifa ya mashtaka na pia kuanzisha ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Uwekaji saini hati hiyo umeongeza tija na kuleta ufanisi mkubwa katika usimamizi na uendeshaji wa mashauri mahakamani na pia kwenye mabaraza ya usuluhishi ndani na nje ya nchi. Zaidi ya hapo, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumewasamehe wafungwa 42,774. Tumewasamehe wafungwa 42,774 waliokuwa wakitumikia vifungo mbalimbali na hivyo kupunguza mlundikano magerezani. Aidha, katika zoezi la ukaguzi na kusikiliza changamoto za wafungwa na mahabusu, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewafutia kesi mahabusu 2812. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Juma, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Ndugu Feleshi, waheshimiwa majaji wengine, mahakimu, mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pamoja na wakili mkuu wa serikali kwa kuimarisha mfumo wa utoaji haki nchini ambao umesaidia mafanikio haya makubwa. Pia nawashukuru watumishi wote wa mahakama na ofisi ya AG kwa kazi nzuri, bila kumsahau AG ambaye pia ni mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshughulikia pia kero mbalimbali za wananchi, hususan wakulima, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, wafanyakazi, wajasiriamali na bila kusahau migogoro ya ardhi. Kwa upande wa wakulima, wavuvi, wafugaji na wafanyabiashara, kama nilivyosema awali, tumefuta takribani tozo 114 zilizokuwa. Tozo hizi zilikuwa zikikwamisha shughuli zao. Kwa wafanyakazi tayari nimeshaeleza kuhusu upandishaji vyeo na malipo ya madeni mbalimbali. Zaidi ya hapo, tumepunguza kodi ya mapato kutoka 11% hadi 9% na kulipa deni la shilingi trilioni 1.2 ambalo serikali ilikuwa ikidaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, na hivyo kuwezesha wastaafu kuendelea kulipwa mafao yao. Kwa upande wa wajasiriamali wadogo wakiwemo wamachinga na mamalishe, wanaendesha na waendesha bodaboda na bajaji, tumejitahidi kuwawekea utaratibu mzuri wa kuendesha shughuli zao bila kubugudhiwa na kupatiwa vitambulisho maalum vilivyotolewa kwa gharama nafuu. Mwaka jana 2019 jumla ya wajasiriamali wadogo 1,591,085 walipatiwa vitambulisho hivyo na hivyo kuwafanya waondokane na usumbufu uliokuwepo. Mtakumbuka zamani kabla ya utaratibu huo kuanza, wajasiriamali wadogo wadogo walikuwa wakibugudhiwa sana, hasa mgambo, ikiwemo kuwanyang'anya mali zao. Hivyo kwa kuanzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho hivyo, tumedhihirisha kuwa serikali ya awamu ya 5 iko kwa ajili ya wanyonge sambamba na Mheshimiwa Spika, sambamba na kutoa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo, tumetunga sheria yenye kuzitaka halmashauri zote kutenga 10% ya mapato yao kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa wanawake 4%, vijana 4% na walemavu 2%, ambapo hadi mwezi Machi kiasi cha shilingi bilioni 93.2 kilikuwa kimeshatolewa. Mheshimiwa Spika, kero nyingine tuliyoshughulikia ni ya migogoro ya ardhi. Baadhi ya hatua tulizochukua ni kuanzisha ofisi ya ardhi kwenye mikoa yote ambayo sasa huduma zote za upangaji, upimaji, umilikishaji na uthamini pamoja na usajili wa hati, nyaraka na ramani na michoro zinapatikana katika mikoa husika. Hii imeongeza kasi ya urasimishaji makazi ya wananchi na pia utoaji hati. Jumla ya maeneo ya viwanja yaliyorasimishwa Ni 764,158 na tumetoa hatimiliki za kimila 515,474. Na kubwa zaidi ni uamuzi uliofanywa na serikali wa kuvirasimisha vijiji 920 kati ya vijiji 975 vilivyokuwa kwenye maeneo ya hifadhi. Hii imesaidia sana wananchi waliokuwa wanaishi kwenye maeneo ya hifadhi sasa waishi salama kwa raha kwa kufanya kazi zao. Na kurasimishwa kwa vijiji hivyo 920 imesaidia kuondoa migogoro kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeimarisha pia uhusiano na ushirikiano na mataifa ya nje pamoja na taasisi za kimataifa. Hii ndiyo sababu tuliweza kuwapokea viongozi wa nchi na taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Vietnam, India, Uturuki, Afrika Kusini, DRC, Ethiopia, Misri, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Uganda, IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, IFAD na kadhalika. Katika kipindi hicho pia, Mheshimiwa, tumefungua balozi mpya 8. Balozi hizo ni Algeria, Cuba, Israel, Korea, Qatar, Namibia, Sudani na Uturuki. Aidha, nchi mbili, Ethiopia na Poland, nazo zimefungua balozi zao hapa nchini. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Spika, tunaendelea kushiriki katika shughuli na mipango mbalimbali ya kimataifa ikiwemo ulinzi wa amani, ambapo kwa sasa tuna askari wapatao 2303 katika nchi ya DRC, Jumuiya ya Afrika ya Kati, Lebanoni na Sudani Kusini. Zaidi ya hapo, nchi yetu imeaminiwa kuongoza jumuiya mbili za kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia 2016 hadi 17 na pia kuongoza SADC kuanzia mwezi Agosti 2019 hadi mwezi Agosti 2020. Na pamoja na mafanikio tuliyopata katika kuongoza taasisi hizo, ni kuzishawishi pia nchi wanachama kuridhia lugha ya Kiswahili kutumika kwenye taasisi hizo. Haya yote ni mafanikio tuliyoyafanya. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 151C ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 na 2020, Chama cha Mapinduzi kiliahidi, na napenda kunukuu, kusimamia azma ya serikali kuhakikisha majengo yote ya wizara za serikali yanajengwa Dodoma badala ya Dar es Salaam. Mwisho wa kunukuu. Ninayo furaha kubwa kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ahadi hiyo tumeitekeleza. Na tumeitekeleza sio tu kwamba majengo ya wizara zote yamejengwa Dodoma, bali serikali yote tayari imeshahamia Dodoma, ambapo tarehe 13 Aprili 2019 nilizindua mji wa serikali pale Mtumba. Hii ina maana kuwa tumetekeleza ahadi yetu zaidi ya tulivyoahidi. Nina imani kwa kutekeleza ndoto hiyo iliyodumu kwa miaka 47, na sio tu tumemwenzi baba wa taifa, lakini pia wajumbe wa mkutano mkuu wa halmashauri wa tano uliofanya uamuzi wa kuihamishia makao makuu nchi yetu
Yajayo.
Uamuzi huu, Mheshimiwa Spika, ulifanyika mwaka 1973. Hivyo naamini Mheshimiwa Spika utanisamehe nikisema kwa mbali CCM oye.
C M C C.
Mheshimiwa Spika, asanteni waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nachomekea tu hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kifupi sana, haya ni baadhi tu ya mafanikio tuliyoyapata. Lakini kama nilivyosema awali, tumefanya mengi sana ambayo kama ningeamua kuyaeleza yote hapa tunaweza kukesha. Kwa bahati nzuri, Watanzania wengi wameona na wanayajua. Hivyo nina imani kubwa kwamba Watanzania wataendelea kutuamini na kutupa dhamana ya kuongoza nchi yetu katika vipindi vingine vijazo. Na binafsi naamini kutokana na misingi imara tuliyoweka ya ukuaji uchumi pamoja na uzoefu mkubwa tuliopata, endapo wananchi wataendelea kutuamini na kutuchagua kuongoza nchi yetu katika miaka 5 ijayo, tutafanya mambo mengine makubwa zaidi. Na tutakapoyafanya hayo mambo mengine, tutakuwa tumetimiza ndoto na dhamira yetu ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na viwanda pamoja na huduma za jamii ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, zilijitokeza pia baadhi ya changamoto. Kama ujuavyo, hapa duniani sio rahisi kufanya jambo lisikumbane na changamoto ama vikwazo. Hivyo basi sisi pia katika miaka hii 5 tumekumbana na changamoto zingine kubwa, zingine ndogo ndogo. Lakini kubwa zaidi ni kuibuka kwa ugonjwa wa homa ya mapafu uliosababishwa na virusi vya korona. Napenda nitumie fursa hii kulishukuru sana bunge hili tukufu kwa kupitisha azimio la kunipongeza. Japo ukweli pongezi hizo zinastahili Watanzania wote. Lakini pia pongezi hizo zinastahili bunge hili, kwani pamoja na hofu kubwa iliyokuwepo na iliyokuwa imetawala, bunge hili liliendelea na vikao vyake kama kawaida. Mheshimiwa Spika, bunge hili kuendelea na vikao vyake kama kwa kawaida kwa lengo la kuwatumikia Watanzania, ingawa nafahamu wapo wachache waliokimbia. Na sijui kama wamesharejea. Lakini niseme tu kwamba kukimbia halikuwa jambo sahihi, kwa sababu matatizo au changamoto hazikimbiwi.
Kukimbia changamoto ni ishara ya udhaifu, lakini pia ni ishara ya woga, lakini pia ni ishara ya kutokujiamini. Siku zote njia sahihi ya kukabiliana na matatizo ni kukabiliana nayo. Na hii ndiyo sababu sisi tuliamua kukabiliana na ugonjwa wa korona huku tukiwa tumemtanguliza Mwenyezi Mungu. Na kwa kufanya hivyo tumeweza mpaka sasa hivi kutatua kwa kiasi kikubwa. Sio tu kufanikiwa kushindwa ugonjwa huo, lakini pia kupunguza athari zake, zikiwemo athari za kiuchumi. Kama mnavyofahamu, Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani yamebashiri kwamba 60% ya nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara zitashuhudia ukuaji hasi, yani negative, wa uchumi mwaka 2020. Hata hivyo, sisi Tanzania, kutokana na hatua tulizochukua, uchumi wetu hautakuwa kwa negative. Utaendelea kukua vizuri angalau kwa 5.5% au zaidi. Zaidi ya hapo, tumeweza kulinda ajira za wananchi wetu na tuna uhakika wa usalama wa chakula, na pia tumeweza kuendelea na utekelezaji wa miradi yetu mikubwa. Na hii inadhihirisha kuwa maamuzi yetu yalikuwa sahihi na maamuzi ya bunge hili kuendelea na vikao nayo yalikuwa sahihi sana. Hongereni sana Spika, hongereni sana waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa mara nyingine, ndugu zangu, kurudia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuliepusha taifa letu dhidi ya ugonjwa wa korona, na nawashukuru pia viongozi wa dini, na bahati nzuri nimewaona hapa maaskofu, wachungaji, mufti wa Tanzania, wa madhehebu yote kwa kuitikia wito wa serikali wa kufanya maombi maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na janga la korona. Najua palipo na Mungu hakuna linaloshindikana. Nashukuru na kuwapongeza pia madaktari na wauguzi wetu kwa kazi kubwa na nzuri. Na kwa namna ya pekee nampongeza sana mwanamama jasiri, Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu, kwa uvumilivu wake. Nataka niseme kwa dhati, nilimtesa sana waziri huyu kwa sababu simu nilikuwa nampigia mara nyingi, saa nyingine saa 8 usiku, naomba niombee msamaha kwa mume wake. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kamati zake zote kwa jinsi walivyosimamia hili. Nataka niwaeleze ninayoyasema ni ya dhati. Wamefanya kazi kubwa. Lakini nawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wenzangu ndani ya serikali, lakini nawashukuru pia Watanzania kwa jinsi tulivyosimama pamoja kwa kumtanguliza Mungu. Na Mheshimiwa Spika, kutokana na hali ya ugonjwa wa korona nchini kuendelea vizuri na kwa kweli imepungua sana, napenda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu, Mwezi huu wa Juni shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki. Lakini pia shughuli zingine zote ambazo tulizizuia, watu kufunga ndoa, tumewachelewesha watu kuoana wakati, nazo ziendelee. Maisha ni lazima yarudi kama ilivyokuwa zamani. Hata hivyo, naendelea kuwasihi Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari na pia kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wetu wa afya, kwa sababu ni muhimu kuzingatia hilo. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda nirudie kuwashukuru Watanzania wote wa makundi yote, wakiwemo wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara kwa kuiunga mkono serikali yetu, hususani kwa kudumisha amani na mshikamano, pamoja na kuchapa kazi kwa bidii, lakini pia kwa kulipa kodi, lakini pia kwa kuwa tayari kufunga mkanda ili kuijenga Tanzania mpya. Nawashukuru sana pia viongozi wenzangu wote wa serikali tulioshirikiana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Namshukuru sana Makamu wa Rais, mwanamama shupavu, mwanamama shupavu na jasiri, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kunisaidia sana majukumu. Lakini pia namshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa ushauri na ushirikiano alionipa. Namshukuru na kumpongeza pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa heshima na unyenyekevu wake, uchapakazi wake mzuri na kutanguliza mbele masilahi ya taifa. Amenisaidia sana. Aidha, namshukuru Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi kwa kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka. Vile vile nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wangu. Watu hawa wamefanya kazi usiku na mchana kwa upendo mkubwa sana. Walinivumilia sana. Hawakuwa na uhakika na uwaziri wao, lakini wamechapa kazi sana sana sana. Nawashukuru makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya zote na wakurugenzi wa manispaa na majiji, maofisa tarafa, watendaji wa kata na vijiji, waheshimiwa mabalozi wa nyumba kumi kumi na watumishi wote wa serikali kwa kufanikisha kupatikana mafanikio yote niliyoyataja. Kwa ujumla, wao wote wamenisaidia sana kwenye kufanya kazi hii.
Natambua kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Shein anamaliza muhula wake, na hii ni kwa mujibu wa katiba. Hivyo napenda kutumia fursa hii kumpongeza kwa utumishi uliotukuka. Utumishi uliotukuka akiwa makamu wa rais kwa miaka 8 na akiwa rais wa Zanzibar kwa miaka 10. Mheshimiwa Rais Dr. Shein, kazi umeifanya. Ameweka historia ya namna yake katika utumishi wa umma na ametoa mchango mkubwa kwenye taifa letu. Hivyo basi sasa anapokwenda kupumzika, namtakia kila laheri na tunamwahidi kuendelea kumwenzi kama tunavyowaenzi viongozi wengine wastaafu. Nakishukuru pia chama changu CCM kwa kusimamia vizuri serikali na kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi 2020 inatekelezwa vizuri. Usimamizi mzuri uliofanywa na CCM kwa serikali katika miaka hii mitano umethibitisha maneno yaliyowahi kutamkwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba chama regerege huzaa serikali regerege, na chama kikiwa imara serikali nayo huwa imara. Na vishukuru pia vyama vingine vya siasa ambavyo vilitoa ushirikiano mkubwa kwa serikali katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kama mnavyofahamu, wapo baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambao licha ya tofauti zetu za kiitikadi walikuwa pamoja na serikali wakati wote. Ninawashukuru kwa michango yao mizuri. Hata hivyo, kusema kweli, ndivyo inatakiwa iwe, kuwa sisi sote ni wamoja na tunajenga taifa moja. Aidha, nawashukuru wanahabari kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya ya kuhabarisha na kuelimisha umma wa Tanzania pamoja na dunia nzima kwa ujumla kuhusu masuala mbalimbali ya nchi yetu, hususan mafanikio makubwa ya kiuchumi na kijamii tuliyoyapata katika kipindi hiki. Kwa mara nyingine narudia kulishukuru bunge hili kwa ushirikiano mkubwa uliotoa kwa serikali katika kipindi cha miaka 5. Mbali na kushauri na kuisimamia serikali, bunge hilo ndio liliokuwa likipitisha bajeti na miswada mbalimbali ya serikali. Kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru wabunge wa chama changu.
Tuna imani na Magufuli. Oya, oya. Tuna imani na Magufuli. Magufuli kweli, kweli, kweli Magufuli, Magufuli kweli, kweli Magufuli.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Haya, ninawashukuru wabunge wa chama changu kwa kuiunga mkono serikali yetu, na kusema kweli mmethibitisha ule usemi usemao uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Nawashukuru pia wabunge wa vyama vingine kwa ushirikiano wao, japo walikuwepo baadhi ambao wenyewe kila jambo walikuwa wakipinga, lakini nao ninawashukuru. Naamini wakati ujao Watakuwa wamejifunza kwamba kupingapinga kila kitu sio kizuri. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nawashukuru sana washirika wa wadau wengine mbalimbali wa maendeleo kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia. Natambua kuwepo wawakilishi pamoja na mabalozi hapa. Ushirikiano wao ulitupa nguvu na ari ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hivyo basi tunawashukuru sana washirika wetu wa maendeleo ambao kwa bahati nzuri wiki iliyopita Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati akiwasilisha hotuba ya bajeti serikali aliwataja. Mheshimiwa Spika, tupo leo hapa na mwanzoni mwa hotuba yangu nilieleza kwamba nimekuja kulihutubia bunge hili la 11 kwa mara ya mwisho. Lakini kabla ya kusahau wa kushukuru, na mimi namshukuru mke wangu Janet Magufuli pamoja na familia, na ninawaomba muendelee kumwombea mama yangu ambaye amekaa na kiharusi, hawezi akazungumza, hawezi akajigeuza, hawezi akala na kula kutumia mpira kwa zaidi ya miaka miwili sasa karibu. Lakini haya yote ni mapenzi ya Mungu. Mheshimiwa Spika, nimekuja hapa kwa ajili ya kutimiza lengo lililoko la kikatiba na hasa la kuruhusu kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani utakaofanyika mwezi Oktoba 2020. Nyote mnafahamu uchaguzi ni zoezi muhimu katika kukuza demokrasia katika nchi yoyote. Mbali na kuwapa wananchi fursa ya kuwachagua viongozi wanaowataka, inatoa pia nafasi kwa viongozi kujua endapo bado wanaaminiwa na wananchi. Na katika hilo natambua kuwa baadhi yenu hapa mmeshaonyesha nia ya kuwania tena, na wapo waliotangaza kutowania tena. Nawatakia maisha mema wale waliotangaza kustaafu, na ninawatakia kila laheri wale wanaowania tena. Ninaamini wengi wenu, hasa wale wenye kuvaa nguo za kijani, watarejea. Lakini kwa wale ambao hawatabahatika kurejea, tunawashukuru kwa mchango wao kwenye bunge hili. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Spika, bunge hili limefanya kazi kubwa sana na ni bunge la mfano. Haya mafanikio yote tunayoyazungumza kamwe yasingewezekana bila ya kuwa na bunge mahiri kama hili bunge la 11. Michango mikubwa iliyopatikana, maendeleo makubwa yaliyopatikana ni kwa sababu ya bunge hili. Kwangu mimi Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi wako nimejifunza mengi kuhusu bunge hili. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa serikali kuhusu uchaguzi, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu kama ulivyokuwa chaguzi zilizopita unakuwa huru na haki. Tutasimamia uhuru na haki wa vyama vyote, na hii ndiyo demokrasia ya kweli. Kwa sababu hiyo, navisihi vyama vya siasa na wanasiasa Kujiandaa vizuri kushiriki katika uchaguzi huu. Na vihimiza pia vyama kutoa fursa ya kutosha kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, na wasihi wagombea kuepuka matusi na vurugu. Nchi hii ni yetu. Nchi hii yetu ya Tanzania ni yetu sisi wote. Tujiepushe sana shetani wa matusi. Tumtangulize Mungu katika kampeni zetu. Matusi na kejeli hayajengi. Sisi sote ni wamoja. Hivyo tukabishane kwa hoja na kushindanisha ilani zetu. Lakini niseme kwa yoyote atakayetaka kuleta vurugu, na mtahadharisha kwamba serikali ipo macho. Uchaguzi haumaanishi kuwa serikali imeenda kulala. Serikali itaendelea kuwepo kusimamia sheria na taratibu za nchi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, nimejitahidi kueleza kwa ufupi. Mengi mnayajua ninyi waheshimiwa wabunge, kwa sababu kama ni miradi yote mnaijua. Nilikuwa namsikiliza Silinde leo anazungumzia juu ya madaraja yake kule na vituo vyake vya afya, nikamwona kumbe Silinde ameutambua ukweli. Lakini ninachotaka kusema, kila mbunge aliyepo hapa, awe wa chama tawala, wawe wa vyama vile vingine vya upinzani, kila mmoja wao alitimiza wajibu wake kwa ajili ya taifa hili. Tumelijenga taifa letu, tumeijenga Tanzania. Mafanikio yaliyopatikana ni kwa sababu kila mmoja, wakiwepo wa Tanzania tunaowaongoza, walitimiza wajibu wao. Tukaendelee kuisimamia Tanzania yetu. Mafanikio haya tumeyapata sisi wote. Mimi ni kiongozi wenu, lakini ninaamini mafanikio haya yamepatikana kwa sababu Watanzania wameyafanya yote. Ninarudia tena kumshukuru Mungu kwa kuendelea kuiweka nchi yetu kuwa tulivu, yenye amani na yenye maendeleo makubwa ambayo hayana mfano wake. Tukaendelee kujenga uzalendo wetu ili kipindi hiki cha uchaguzi kikaishe salama, tukiwa bado tunaupeleka utanzania wetu mbele. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa bunge hili linavunjwa rasmi na tarehe itatangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali. Niwatakie mafanikio mema, na nataka niwahakikishie zile t-shirt zenu zilianza kuingia saa 8 za usiku. Kwa kila mmoja kwa ajili ya haki na kuzingatia sheria za nchi yetu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Zanzibar Ndugu Makungu, wenye viti wa Bunge hapa ambao mmefanya kazi nzuri, Waheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wastaafu wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, na wote waliomo kwenye ukumbi huu, na Watanzania wote wanaonisikiliza, kwa heshima kubwa nimefurahi sana kwa kupata nafasi hii. Nitaikumbuka katika maisha yangu. Na kwa unyenyekevu mkubwa napenda niseme, ndugu zangu, ninawapenda sana. Na kwa hili basi nasema Mungu libariki Bunge la Tanzania. Mungu abariki wabunge wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa wabunge, kwa hotuba hii nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu, naomba tumpe zawadi ya makofi. Mheshimiwa Rais ameturasimishia kwamba mwisho wa safari yetu ndio hii, lakini pia ametuambia ndio mwanzo wa safari nyingine.